Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Walezi wa kituo cha Habu kilichopo Regeza Mwendo wameiomba serikali kuwaekea mtandao katika kituo hicho ili kuweza kurahisisha ufundishaji. Wakizungumza katika mahafali ya tatu katika kituo hicho ambapo walimu na vijana wamehitimu mafunzo yao ya kompyuta, wamesema changamoto ya kukosa mtandao katika kituo hicho imepelekea kutofanya uzuri mafunzo yao hayo, jambo ambalo hupelekea kutumia simu zao za mkononi.
Walimu hawa ambao wako mbele pamoja na hawa vijana na wanafunzi kule kwa ujumla, wamehitimu leo mafunzo yao ya kompyuta, na kama Risala na Mr. Yusuf alivyoeleza kwamba wakufunzi wamejitahidi kadri walivyoweza kuwakwamua kutoka analogi kuwapeleka kidijitali, ama sivyo jamani? Na wameingia kidijitali. Changamoto kubwa sana ni hiyo ya internet, kwa sababu binafsi walikuwa wanatumia bando zao wakati wengine, na jengo hili lina shida ya mtandao, vitu vinakwama, haviendi vizuri, lakini hivyo hivyo wameweza kudiriki na kukamilisha mafunzo yao.
Vituo tuseme ukweli, bado bajeti hazitoshi za kuendeshea activities. Tunaomba bajeti yetu iboreshwe. Lakini kama ilivyoelezwa na wakufunzi wetu wa TEHAMA, internet service ni mbovu, haijawa mzuri hata kidogo.
Kila kitu kina changamoto au kina faida na kina hasara, lakini kwa upande wa hasara ni changamoto. Na changamoto yetu kubwa sana kuhusiana na mafunzo haya kwa kweli inajulikana na ishasemewa, lakini na mimi itabidi nisemee kwa sababu ndio mafunzo ambayo inaenda moja kwa moja na sisi. Changamoto inayotukumba sisi ni ukosefu wa huduma ya internet ya uhakika. Hiyo ndiyo ambayo kwa kweli ni changamoto kubwa, na kama ulivyojionea pale ulipokwenda darasani, kwa sababu wanafunzi walikuwa wamejiandaa au wahitimu walijiandaa wa kuonesha kile ambacho walichokifanya, lakini walishindwa kwa sababu ya huduma ya internet na changamoto ya hii sehemu iliyokuwepo na simu zao kidogo imekuwa iko chini. Kwa hivyo nadhani kama ingelikuwa tuna huduma ya uhakika, manake hii leo pengine hata tungekuwekea hapa projector ukaona mambo yalivyokuwa, ili kuweza kuona uwezo wao waliokuwa wanao. Kwa hivyo hayo ndiyo mambo ambayo tulikuwa tuko nayo, na pia kama walivyosema kwamba walijiandaa kukuonesha Google application, kwa sababu miongoni mwa mambo ambayo tunayaona ni changamoto kwa walimu.
Akisoma risala Mwalimu Fatma kwa niaba ya walimu wenzake waliohitimu mafunzo hayo, amesema wamekutana na changamoto mbalimbali ikiwemo kukatika umeme mara kwa mara pamoja na kukosekana kwa mtandao, hali iliyopelekea ugumu katika mafunzo hayo. Aidha, amewapongeza walezi wa kituo hicho kwa kuwapa mashirikiano yaliyopelekea kuhitimu vizuri mafunzo yao.
Mashirikiano mazuri tuliyopata kituoni hapa wakati wa masomo ni ya kupigiwa mfano, kwani watendaji wote wakiongozwa na mratibu wao walikuwa pamoja na sisi ili kutimiza ndoto zetu za kwenda sambamba na mabadiliko ya matumizi ya TEHAMA katika nyanza tofauti za kimaisha ikiwemo sekta ya elimu. Maana kwa sasa TEHAMA imekuwa suala la mtambuka. Kwa walimu waliutumia hadi siku za Jumamosi na Jumapili bila ya kujali. Kwa ujumla tunawapongeza sana, lakini pia tukipongezeni kituo kwa ujumla kwa kuridhia hasa sisi walimu kusema siku zote za Jumamosi na Jumapili. Asante sana watendaji wote wa Habu Regeza Mwendo. Wahitimu hao ni walimu waliotoka katika skuli ya Kianga Msingi, Mwera Msingi, Kilimahewa Msingi na Hurumzi Sekondari. Wote hao kwa pamoja wamesoma jumla ya kozi 7 ikiwemo Introduction to Computer, Microsoft Word, Microsoft Excel, Microsoft PowerPoint, Microsoft Publisher, Internet, Simple Troubleshooting pamoja na namna ya kutumia TEHAMA katika kufundishia na kujifunzia.
Katika kusoma kwetu kompyuta ikiwa ni sehemu ya TEHAMA, tumekumbana na changamoto kadhaa ikiwemo kukatika kwa umeme mara kwa mara, kutokuwepo kwa mtandao, kutokuwepo kwa vipeza hewa ndani ya maabara ya kompyuta. Changamoto hizi haziendani na hadhi ya jengo na malengo yake.
Naye Dr. Mwanahamisi Adam Ameri ambaye ni naibu katibu wa WEMA amewapongeza walimu vijana na wanafunzi hao kwa kuhitimu mafunzo yao hayo na kuwataka kuyafanyia kazi kwa yale waliyofundishwa. Aidha, katibu mkuu Mwanahamisi amesema ataifanyia kazi changamoto ya mtandao.
Nawapongeza walimu wote walioshiriki wa kituo hichi cha Hub wanaoshiriki katika kutoa mafunzo, walimu wa TEHAMA, walimu wa language, walimu wa English na wale ambao wanaoshughulikia na maabara. Hongereni sana, pamoja na challenge nyingi ambazo mmezitaja zinazokikabili kituo hichi hapa cha ubunifu, lakini bado mnaendelea na kutoa huduma hizi kwa walimu na watu mbalimbali ambao wanakuja hapa. Hongereni sana watendaji wote mkiongozwa na mratibu wenu mkuu. Asanteni sana. Jengine ni wapongeze wanafunzi ambao wamejitolea katika kuzichangamkia fursa hizi ambazo zinapatikana hapa. Wanafunzi hao wakiwemo wanafunzi fresh, wakiwemo wanafunzi ambao ni wanajamii kwa mujibu walivyofahamishwa hapa, na wakiwemo wanafunzi ambao ni walimu katika kupata mafunzo haya ya Hub. Hongereni sana kwa kuchangamkia fursa hii na kupata mafunzo hayo. Kwa kweli ni mafunzo muhimu sana. Tuanze na umuhimu wake kwa walimu, mafunzo ya TEHAMA, umuhimu wake kwa walimu. Ikiwa hujui taaluma hii ya kompyuta, ualimu wako ni mtihani katika kipindi hichi cha sasa hivi. Kwa sababu gani? Kwa sababu sasa hivi tunafundisha wanafunzi hawa ambao wao wanaitwa ni native, ni digital native, hawa wanaitwa digital native, yani wamezaliwa katika zama hizi za taaluma hii ya teknolojia, wamezaliwa nazo, wanaona. Na nyie wenyewe kama wazee, kama watoto nyumbani, kama madada, kama makaka, mnawaona huko nyumbani watoto wadogo wakiikamata simu wanakuwaje. Kwa hiyo hao wanaitwa digital native, maana yake hii teknolojia wao ndo lugha yao, ndo lugha waliozaliwa nayo. Kwa hiyo sisi ndo tunao hawa maskulini mwetu. Kwa hiyo ikiwa sisi hatuna taaluma hii, manake hatuwezi kuwafundisha vijana wa aina hii. Kwa hiyo ni lazima kwa walimu kuwa na taaluma hii ya teknolojia hii ya kompyuta na masuala mengine yanayohusiana na taaluma hii ya kompyuta. Inatusaidia katika ufundishaji wetu, inatusaidia katika masuala mbalimbali. Tumeambiwa hapa katika mafunzo yaliyotolewa, mfano kuna mafunzo ya PowerPoint wamejifunza. PowerPoint ni muhimu sana kwa walimu. Inakurahisishia ufundishaji wako. Ukiweza mwenyewe kutayarisha slide zako ni tofauti na vile tulivyozoea manotisi mengi, unammiminia mwanafunzi wanaandika kitu ambacho wakifahamu. Wewe mwenyewe mwalimu kuandika ni kazi kubwa, lakini una PowerPoint yako unaandika kwa point, unaandika kwa point zako ambazo umekusudia wanafunzi wazifahamu. Kwanza unawavutia wanafunzi darasani, na katika mazingira yetu haya ambayo tunayo, madarasa ya wanafunzi ni makubwa sana. Ndo ukweli ambao upo. Tuna madarasa ambayo yana idadi kubwa ya wanafunzi. Kwa hiyo ikiwa idadi hii, challenge hizi ambazo tunazo darasani, na wewe unatumia bado notes za kuandika ubaoni, wanafunzi watalala tu, watatushinda, na lile lengo la kwenda skuli kupata taaluma litakuwa halifikiwi. Lakini ikiwa mwenyewe unaweza kutumia kompyuta ukatayarisha notes zako kwa kutumia PowerPoint, pengine na skuli ikiwa mnasaidiana au kuna msaada wote ule wa project inapatikana, manake unaweza kuwavuta wanafunzi at least wakawa wanakuangalia na wanakusikia katika kile ambacho umekusudia kuwafundisha. Kwa hiyo taaluma hii ya kompyuta kwa walimu ni jambo la lazima kwa sasa hivi. Nimeyapokea kwa mikono miwili na insha Allah tuko pamoja katika kuyatafutia ufumbuzi tu hapa. Lakini moja la kuzungumza hapa, nimeambiwa hili la AC hili liko katika mchakato na insha Allah limo katika budget na litafanyiwa kazi. Kwa hiyo insha Allah tutasoma katika mazingira mazuri zaidi. Na kuna hili la internet, kuna kampuni moja nimezungumza hapa na afisa TEHAMA, kuna kampuni moja inaitwa World Mobile, ina install internet bure katika baadhi ya skuli, free kabisa.
Kwa hiyo nimezungumza na afisa TEHAMA hapa, watazungumza nao tuangalie uwezekano wa kuinstall hizo service za internet katika hizi hub zetu ili zifanye kazi zaidi, kwa sababu kompyuta ni muhimu sana kuijua kompyuta na kuitumia, lakini ikipata internet manake ndio umekamilisha mambo, kwa sababu hayo tunazungumza kuweza kuaccess hizi resources ambazo ziko online, kuweza kutumia hizi online services zote huwezi kuzipata bila ya kuwa na internet. Kwa hiyo kompyuta ukijua, manake ukiwa na internet ndio unakamilisha mambo.
Akizungumza kwa niaba ya wahitimu wenzake, Mwalimu Bi Mkubwa Hamisi amesema anawashukuru walimu wa kituo hicho kwa kuwapatia mafunzo hayo na kuwaahidi watayafanyia kazi.
Napenda kutoa neno la shukrani kwanza kwa serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar ikiongozwa na Mheshimiwa Hussein Mwinyi kwa kutuletea maendeleo mbalimbali kwa wananchi wake ikiwemo haya majengo ya hub. La pili, napenda kutoa shukrani zangu kwa mgeni rasmi pamoja na timu yako kwa kuja kujumuika nasi katika sherehe yetu. Umeacha mambo yako mengi, pengine ana umuhimu zaidi ya haya, lakini ukasema acha nije hapa tushirikiane pamoja. Tunakwambia pamoja na timu yako asante sana. Lakini pia shukrani zangu nyingine naomba ziende kwa uongozi au wawakilishi wa wilaya ya Magharibi A ukiongozwa na Mama Susan Kunambi. Kwa hiyo kama wakilishi wapo, tunashukuru sana nao kujumuika nasi katika mahafali yetu au sherehe zetu. Tumefurahi sana na asanteni, nyewe ni wenyeji wetu. Lakini pia shukrani zangu nyingine naomba ziende kwa waratibu kiongozwa na Mwalimu Saidi pamoja na wengine walimu wengine. Tunashukuru kwa kutupokea kutoka mwanzo hadi mwisho. Tunashukuru kwa mashirikiano yenu, ustahimilivu wenu, na hadi leo tumemaliza mafunzo yetu, tunasema asanteni sana. Lakini pia kwa walimu wetu wapenzi, Mwalimu Sadiki, Mwalimu Yusuf na walimu wengine, tunapenda sana. Tunashukuru kwa taaluma ambayo mmetupatia. Hatuna cha kuwalipa zaidi ya kusema asanteni sana. Pia shukrani zangu nyingine napenda ziende kwa wahitimu wenzangu, walimu, vijana. Tumefanya maamuzi sahihi ya kuja hapa hapa kupata taaluma ambayo tumeipata hapa. Tumefanya maamuzi sahihi na naamini kwamba itatusaidia katika kazi zetu. Tunajishukuru kwa hilo.
Zulkada Hamisi, Zenj TV Online.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.